Bwana mfanyabiashara mkubwa nchini Tanzania kwa jina tunamuita Mbuni ndo anaamka hapo unavyomuona hapo, ili kufanya shughuli zake za kila siku. Ndipo anaamka na kutafuta remote iko wapi na kuiwasha TV na anafanya shughuli zake. Ni mfanyabiashara mkubwa tu hapa nchini Tanzania, ila anaishi maisha yake fulani. Hapo anawasha TV, anaangalia kilichojiri, ndipo kukutana na msiba uliotokea taharuki Arusha pale.
Msiba na hali ya taharuki imegubika eneo la Kipsomba, kaunti ya Uasin Gishu, baada ya mvulana mmoja kuuawa kwa madai kwamba alihusika kimapenzi na msichana wa kidato cha pili. Ni kisa ambacho kimesababisha ghadhabu kubwa eneo hilo, huku nyumba na mali ya thamani isiyojulikana ikiteketezwa, kama Elvis Kosgei anavyoeleza.
Eneo la Kipsomba, eneo bunge la Soi, kaunti ya Uasin Gishu. Usiai huu mkali unatukaribisha nyumbani kwa David Tarus ambaye mwanawe Sosten Kipchumba wa miaka 19 aliuawa kwa madai kwamba alimweka nyumbani msichana wa kidato cha pili mwenye umri wa miaka 16. Kulingana na David Tarus, babake mwenda zake, kifo cha mwanawe kimemkata maini.
Bwana kijana huyu anasikitika sana kusikia anatokea mambo kama hayo mkoani mwao. Nikujuze tu anaitwa Mbuni Comedian.